Nimekuambia kwamba Ayubu is in the house na mimi nitaenda kufanya naye discussions za hapa na pale tukijadili vitu vidogo vidogo ambavyo kwanza tutaanza kwa Wema Sepetu kabla hatujaenda kwenye Storm Highlights as well. Katika wale ambao wanajiandaa na Men's Fashion Gala, msisahau we're here for you. But lastly tutaangalia waliovurunda na waliofanya vizuri kwenye Tigo Fiesta 2017, kwa sababu mpaka tumalize hii ungwe, kila wiki tutakuwa tunakupatia nafasi wewe ya kujua nani kavaa vizuri, nani kavaa vibaya, lakini pia kutakuwa na special opportunity ambapo wewe utaweza kupiga kura na kutuambia sisi wewe umemkubali nani katika swala zima la kuvaa, ili wakati Fiesta inakamilika basi sisi kama Storm tumpatie hiyo zawadi yake. Masuala ya kifamilia yamekwisha?
Wewe unakuwa unazingua.
No.
Wewe kila siku utakuwa na masuala ya kifamilia kweli. Sasa utanichoka.
I don't know, kwa sababu mimi ndo nachosikia kila siku Ayubu kaenda kwenye masuala ya kifamilia. Yeah.
Hamna masuala ya kifamilia. Ni mambo tu hapa na pale.
Au ulienda Arusha?
Nilikuwa nyuma yenu kwenye no, si nilikuwa nyuma yenu, nilikuwa Arusha kwenye Fiesta. Kwa hiyo wakati mmechepuka mmeenda Zanzibar, mimi nikaenda Arusha kwenye Fiesta.
Ah? Zanzibar, yeah. Ah, okay.
Yes.
Tupatie reviews kidogo.
Reviews za Fiesta. Kwanza Fiesta imebamba hatari.
Mara pap ukakutana na crew nzima. Oh! Kama naona ilivyokuwa.
So Fiesta Arusha by the way imekuwa kitofauti sana kwa sababu last year walifanya Fiesta ilikuwa tofauti, lakini this time imekuwa ya tofauti sana.
Hold on there. Una TV?
Of course I have.
Unajua remote?
Yes, I have.
Remote ina ile sehemu ya pause na kupozisha kidogo kwenye Fiesta, then na kuplayisha kwa Wema Sepetu.
Ehe. Kwenye Fiesta.
Uliona zile behind the scenes zile ambazo tulifanya na Sikos na Baro.
Yes.
Of course Baro alitangulia kule kwa sababu unajua sisi tulivyoona productions nyingi za Wema Sepetu wakati anajiandaa na ile launch yake ya premiere.
Kwanza kabisa hongera kwa Wema Sepetu kwa sababu Wema ameonyesha mfano kwa kati ya Bongo Movies wote ambao baba wako pembeni wanataka kufanya kitu lakini hawafikiri kwa utofauti.
True that. Afu naona kama amewatrigger sauti.
Kabla ya mtu mwingine, kabla ya Wema Sepetu kufanya, alifanya Elizabeth Michael, ambapo alifanya premiere kubwa ambao wanamuziki wakaperform, akaita watu kwenye red carpet na ikafanyika kwenye cinema, aka review movie yake vizuri na watu wakaona na watu wakapenda. Sasa Wema naye amekuja na kitu chake cha tofauti, lakini kwa Wema imekuja sasa, unajua kama Wema unavyojiita Wema the brand, Wema Sepetu the brand. Ukishataja tu Wema Sepetu the brand, ukimalizia tu Mheshimiwa Wema Abraham Sepetu hiyo nampa mimi.
Tanzania sio tatu. Yes.
So Wema Sepetu ameonyesha kama brand, na katika ubrand wake basi ameamua kuweka collection ya watu tofauti tofauti ambao wataanza kumshughulikia yeye kuanzia unywele wake.
Hold up, hold up there, hold up. Akaamua pia kushirikiana kuwapatia the best lifestyle and fashion TV show in Tanzania, like exclusive.
Of course we were there.
Tujue, yeah.
Yes.
Tujue nani yuko nyuma.
Ya Wema Sepetu. Na Storm kama Storm tuliamua kuwepo kwa Wema Sepetu, na Wema Sepetu alipatiwa hivyo chini, tunashukuru sana. We thank you Madam Jado. Tulikuwa tunamaanisha kwamba tunataka kuangalia kila kitu ambacho Wema Sepetu ambacho unakuwa nyuma yake, kuanzia makeup anayokuwa anafanya, kope nani anamfanyia, Alafu tukija kuangalia, maana kwenye makeup sasa, unajua makeup inakuwa inabeba vitu vingi, lakini ukikosoa kitu kimoja tu kwenye makeup mambo yanakuwa yanaharibika.
Yes. True that.
Lakini tukija kuangalia kwenye nywele, nani anamtengeneza nywele zake, nani anamsuka nywele zake, nani anambana nywele iweze kukaa sawa sawa. Kwa hiyo tukaangalia watu wote hao, lakini pia vile vile tuliangalia mtu ambaye anamstyle nguo yake, lakini katika kumstyle nguo tu haitoshi, nani ambaye anamshonea nguo yake.
Well, most of the time nikiwaga niko labda na event and natakiwa nachojua, yani nachokuwa nacho kwenye akili yangu ni kwamba natakiwa tu nipendeze. Kwa hiyo I have the right team, mimi nawaitaga my dream team. Kwa hiyo I'm just, yani waga nakuaga tu niko relaxed and they're the ones ambao wanaumiza akili because they know me better na wanajua kitu gani kinampendeza Wema, tukimfanya afanye hivi, labda tukimpaka makeup hivi anapendeza zaidi. So waga nawachaga tu, kama nikiongeaga na Dapendo naambia Dapendo, I leave it to you, yani the look, wewe nifanye tu nionekane mzuri. Well, with Elisha the same thing, nitaambia nitengenezee nguo lakini nipendeze, that's it. With Noel My stylist anajua what he's supposed to do. Kwa hiyo I've got the proper team to do me justice when it comes to looking good.
Anyways, tunaweza tukarudi nyuma kwa sababu pale wakati mimi napiga story na Wema Sepetu nilimuuliza, hivi unakuwaga ukiwa unataka upendeze, what are the things ambazo unakuwa wewe unaziangalia? Na akasema this is what she said kwamba mostly yeye anakuwa anataka kupendeza kama mtu unavyoona kwenye screen yako akiwa anajielezea, anaelezea zaidi kwamba oh, si unajua ni kile kisauti kwamba mimi mara nyingi nakuwa nataka nipendeze.
Sasa ongea hivyo, ili sauti lako ni kubwa sana.
Yeah. Ah, jamani, wakati mimi nimeibana sauti hapo ndugu yangu. Anyways, lakini tukirudi kwenye part ya mabox, mimi nilimuuliza nikamwambia Wema bana vipi tunasikia stories nyingi kwamba wewe ukivaa hizi nguo ile shape si shape.
Maboksi yanakuwa yanapita humo ndani.
Ile shape ni maboksi, ile shape yani vitu vingi. And this is what she had to say kwamba
Hii ni more of a fashion gossip and whatsoever. Tumeona kwamba kuna a lot of claimings going about and around saying kwamba Wema anapendeza na magauni ya Elisha kwa sababu anakuta wanaongezea some stuffs. Naomba verify leo.
Baby, naomba unishike. Please touch. Please touch for yourself. Kuna vigodoro?
hivi imagine ungepata hiyo golden opportunity ambayo mimi nilipata ya kugusa.
Ninge touch kabisa, ningegusa.
Mimi niligusa pale, uliona pale. Ching, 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 ching. Alafu akageuka tena akasema this wasn't enough. Hebu geuza na media zote muone kwamba titi.
Lakini apart from that pia watu wengi wanalalamikia yule ambaye ni designer wake ambaye anamtengenezea nguo kwamba anawatulia tu mabox. Kwa labda kwa sababu Wema ameamua yeye kama kwa sababu ni mtu maarufu na anaonekana na designer yake na pia anawashonea watu wengine tofauti, imeonyesha labda designer yake sio anawatilia watu wengine mabox, labda huenda ikawa ni shape zao tu. Yeah, kama uligusa ukaona kitu ambacho kiko kawaida, kiko sawa, labda huenda ikawa shape zao sio mabox.
I'm not saying anything, but anyways we are I mean, kitu ambacho kimesababisha sisi leo kumwongelea Wema Sepetu, nafikiria it's about time celebrities au watu wengine maarufu wowote kule, they need to change their game.